Utataka watu wacheze. Na kwenye sherehe zetu hatubagui wimbo. Ninakumbuka nilialikwa sehemu wakaweka wimbo wa Kofi. Wakaanza kusema hii sisi ni Wakristo, hizi sherehe zetu ni za Kikristo, so mungeweka tu nyimbo za kwaya. Wale wenye sherehe wakasema huu ndio wimbo tulioufanyia mazoezi, tunataka tutumie huu. Mimi nikaambia wale wenzangu, nikawaambia huu wimbo hauna dhambi. Huu ni wimbo tu. Labda mtu ndiye anaweza kuwa na dhambi, sio wimbo. Maana hata hao wanaocheza hizo nyimbo za mnazoimba, mnazosema nyimbo za kwaya, hao pia wanatembea na hao wanyakwaya kiuficho. Sasa wewe utaniambia nyimbo zao ndio nzuri kuliko za Kofi? Zote ni nyimbo tu. Wewe cheza kwa sababu uko kwenye sherehe ya kijamii. Na kama utaweka hiyo kwaya, enda uweke kwako.
Anasema kwaya nyingi zina mashindano kanisani.
Kwaya nyingi zina mashindano kanisani kwa sababu makanisa mengi wameweka kwaya nyingi kanisani. Lakini kawaida kanisa lingekuwa na kwaya moja. Maana hiyo kwaya ya kanisa ndio inaongoza sifa na maabudu kwa kanisa nzima. Lakini sasa tunafanya kwaya nyingi nyingi kanisani, hapo ndipo mwanzo wa mashindano. Lakini kibiblia kikundi cha uimbaji ni kimoja kanisani.
Kabisa.
Yeah.
Basi
Kwa hivyo wanapofanya mashindano sio kosa lao, ni kosa la yule mchungaji aliyeruhusu kwamba vikundi vya uimbaji viwe vingi pale kanisani.
Viwe vingi. Wow. Wow. Sasa nafikiri kwamba mpaka pale tunaweza kuwa, sijui kama tumemaliza ile ungetaka kutupatia ili tuweze kufunga kipindi sasa.
Yeah, pointi lingine katika sherehe za kijamii, nilikuwa na kazia kwamba katika sherehe za kijamii lazima michezo ifanyike, maana michezo na nyimbo ndivyo vinavyoleta jamii yetu pamoja, na mara nyingi tujitahidi kutumia zile nyimbo za asili, kwa maana kuna nyimbo zinazoonyesha kwamba hii ni sherehe gani.
Ndio.
Kuna nyimbo za wakati wa harusi, tujitahidi sana kucheza hizo nyimbo zinazoongea mambo ya ndoa kwenye sherehe ya ndoa. Tukiwa kwenye sherehe ya kuzaliwa kwa mtoto, tutafute nyimbo nyingi zinazoongea kuhusu kuzaliwa kwa mtoto kwenye sherehe ya kuzaliwa kwa mtoto. Tukiwa kwenye sherehe ya kifo, maana hiyo pia ni sherehe, ingawaje kuna huzuni miongoni mwa wengi, lakini pia lazima nyimbo zinazohusiana na huzuni zichezwe hapo kwenye sherehe ya kifo. Hivyo tutajileta wote pamoja, na kipindi tunahitajika kucheza, tusijiangalie sana kwenye status zetu za kidini. Hapo hatuko kwenye dini, hapo tumeingia kwenye jamii. Lazima tuchukue nafasi yetu kama wanajamii ili tucheze kama wanajamii wengine. Lakini kumekuwa haya mazoea kwamba miongoni mwa wengi wetu hatuchezi kwenye sherehe za kijamii, haswa ikionekana kwamba sisi ni wachungaji ama sisi ni maimamu ama ni mashehe ama ni maaskofu, tunajiwekea heshima nyingine isiyo na maana hadi tunakosa kuhusika na wenzetu pale kwenye sherehe ya kijamii katika michezo inayofanyika pale. Kwa hivyo mimi nahimiza kwamba michezo ifanyike ili watoto wetu tunaowazalia kwenye hizi nchi za ng'ambo wajifunze kutoka kwetu kwamba tunapofanya hivi tunacheza kiasili, tunapoweka huu wimbo, huu wimbo unamaanisha hivi, na hapo ndipo tunawafunza pia watoto wetu. Watoto wetu pia wanapata mafunzo kupitia hizo nyimbo tunazoziimba kwenye hizo sherehe.
Arindende, arindende mwabene we, arindende.
Yeah. Yeah, hizo nyimbo lazima ziimbwe na kila mtu anayehusika Lazima awe pale na yeye pia achukue nafasi, asijiweke mchungaji kwenye sherehe ya kijamii, asijiweke shehe kwenye sherehe ya kijamii.
Soma hiyo comments.
Gani hiyo?
Wachungaji tujue wanalaumiwa.
Okay, huyu anasema mara nyingi ukicheza nyimbo za asili wachungaji wanahukumu, yaani unakemewa tena unapewa jina. Ila mzungu alileta zake wote watacheza, akileta zake wote watacheza, na jasho itawatoka na wachungaji humo humo. Si ndio hii nimesema ndugu yangu Ndihano, nimesema kwamba watu tumekuwa na ulemavu kwenye akili, tumekuwa brainwashed kwamba kila kitu chetu tunakiona kibaya, halafu cha mzungu ndio tunakiona kizuri. Sio sawa. Nyimbo za wazungu pia ni za asili yao, na wanapozicheza wanazicheza kulingana na asili yao. Sisi pia lazima tucheze nyimbo zetu za kiasili. Hakuna dhambi. Hiyo dhambi iko wapi? Hizo nyimbo za kilugha, za lugha zetu zichezwe kwenye sherehe zetu, na watu wacheze, watu waziimbe, ili watoto wetu pia wajifunze kutoka pale. Lakini sasa utakuta mchungaji anaanza kucheza au kufurahia wimbo wa mzungu, wakati mwingine haujui maneno gani yanasemwa huko ndani. Nyimbo zingine za wazungu zinasema au kuja ni kukisi, au kuja hivi, wewe ni mzuri. Zinaongelea kuhusu mambo ya mapenzi, wewe hausikii lugha. Labda ni lugha ya Kireno au ni Kiingereza tu hiki cha mitaani, maneno mengine wana twist twist. Yale maneno unayoyajua wewe ni tofauti na yale yanayoongelewa, yanakuwa ni tofauti. So lazima ujitahadhari wewe mchungaji. Kubali sana nyimbo za kiasili zichezwe kwenye sherehe, ili katika kuzicheza wewe pia ujue maana ya hizo nyimbo, ujue maana ya hizo nyimbo.
Wow. So nafikiri mpaka pale tunakuwa tukimalizia malizia, maana tumetembea kabisa, na ningetaka tumalizie hapa, na najua kwamba tumekuwa na comment zilizo mingi, na sijui kwamba kuna yule ambaye anaweza kupiga simu yake ili aulize swali direct ama hakuna mtu wa kupiga swali.
Yes.
Tunaweza kukomea hapa kwa hizi comment ambazo tumezisoma tayari, na ikiwa kutakuwa kuna jambo lingine la muhimu, nafikiri nitakupatia mwalimu ili kuweza kumalizia hiki kipindi chetu ambacho tuko nacho.
Yes.
Ndio.
Bana basake yao, please, bana basake yao. Bayolola lwande lwa ulya ulonga na ya office ulya.
Yes, jambo la kumalizia hapa, nilikuwa naweka mitambo vizuri, ni kwamba michezo haina masharti. Kwa maana neno kucheza ulipoweka pale, watu wengine walikuwa wanaleta comment kwenye Facebook wanasema, oh, sasa hii ina maana gani? Michezo si hiyo, ni mambo ya aventure. Michezo haina sharti. Biblia inaeleza sana mambo ya michezo, na michezo ya kidini au ya kibiblia ni michezo ya kumtukuza Mungu, na michezo ya kijamii ni michezo ya kuwaadhibisha watoto wetu waelewe asili yetu inaenda hivi. Nitaomba kwamba watu tusionee michezo aibu, maana kuna huu uzoefu wa kwamba tunapotumia viuno watu wanaanza kuona aibu, kusema hii michezo sasa ni mbaya. Hapana, michezo ifanyike, maana yule anayetumia kiuno hana uwezo wa kutumia kiuno, na anakitumia kwa furaha tu za michezo.
Hana malengo tofauti. Lakini maana wengi wetu tunaanza kuleta malengo yaliyo tofauti na yule anayecheza. Labda anayecheza ana entertain tu kwenye jamii, kumezaliwa mtoto. Lakini sasa sisi tunaanza kuichukulia tofauti. Kwa hivyo singetaka kwamba tuchukue michezo kama kitu kisicho na maana. Hapana, michezo ina maana katika makanisa, katika misikiti. Kuna wakati pia kwenye msikiti baada ya kufanya swala zote, kuna wakati wa kaswida. Hivyo ni vipindi pia vya michezo na nyimbo. Wao pia kuna vipindi wanafanya michezo na nyimbo. Wale Waislamu watasikia, watakubaliana na mimi. Lakini tukiwa kwenye jamii, jamii zetu zimejengwa sana na nyimbo na michezo. Tusivae koti za kanisani tukiwa kwenye jamii. Lazima tuwe members wa jamii ili tufuate asili yetu hapa inaongeaje. Kiasi kifanyike ndiyo, lakini pia tuwakemee wale ambao hawataki kujihusisha na michezo tukiwa kwenye sherehe za kijamii. Maana hao nao tutakosa kuwachezea wakiwa na sherehe zao. Na hakuna sherehe, ndugu mtangazaji, ambayo inaweza kunoga kama hakuna michezo. Sherehe zetu zinanoga na michezo.
Ni kweli.
Tunaweka nyimbo hapo na watu wanacheza.
Na ndio naona
Lakini sasa kama tu ni nyimbo tu bila michezo, hiyo sherehe hainogi.
kwamba unaona kwamba katika maharusi za kwetu hasa wa Afrika, wakati ambapo watu wamekula wanasubiri sasa kucheza, unasikia wanaanza kusema dance, open the floor, vitu kama hiyo, eh?
Yeah.
Sababu sasa wanataka sasa kuchapa kabisa mziki
Yeah. Mchezo. Kibaya tu ni kwamba tunafika mahali tunataka kukopi music ya wazungu.
Ya wazungu.
Sasa mkiikopi ile ya wazungu haitaendana na yetu. Music yetu inaenda na speed fulani. Lakini sasa ukichukua ya wazungu ambayo haiendi na speed, hamutacheza, mtakaa tu mnafanya hivi. Kwa maana music yao nyingi haiendani, haina rhythm ile ya haraka. Kwa hivyo tusichanganye tukiwa kwenye asili zetu. Wakati mwingine mimi huwa nakasirika kwamba tuko kwenye sherehe ya watu weusi, ya watu wa Afrika, alafu tena mnachukua wimbo wa Kiingereza mnaweka pale.
Ndio zinaanza kupigwa.
Mnachukua wimbo wa wazungu nao mnaweka pale. Huo wimbo hautusaidii. Hapo lazima tuchukue nyimbo za kiasili, kama zimechezwa kwa lugha ya Kimakonde weka, lugha ya Kizulu weka, lugha ya Kirundi weka, ya Kibembe weka. Manake tuweke nyimbo ambazo walio nje wapate kuelewa kwamba hapo kuna sherehe ya Waafrika au ya watu weusi wako hapo ndani ndio wanafanya sherehe. Unakuta ina connection fulani kuliko sasa unachukua wimbo wa Nigeria huko kwa Kiingereza. Hautusaidii sana ingawaje tunasikia Kiingereza. Na mtu mwingine ataniuliza, kwa nini tuweke wakishona? Shona ni lugha ya Zimbabwe na sisi hatuisikii. Ni afadhali tuweke hiyo lugha, kwa maana hiyo lugha ina mwelekeo wa asili zetu. Iwe ya kidini, iwe ya kijamii tu iwekwe. Na wale wachungaji wanaokemea nyimbo za kiasili kuwekwa kwenye masherehe, na waambia muache kuchanganya mambo yenu ya kanisa na sherehe za kijamii. Kama kumezaliwa mtoto, katika kila jamii kuna nyimbo zinazoimbiwa watoto, hizo lazima zichezwe. Kama mtu amefariki, kuna nyimbo za mtu aliyefariki za kuwafariji wale walioachwa, hizo lazima zichezwe. So usituletee kanisa wakati sisi tuko kwenye jamii. Utusaidie kunyamaza, at least. Ukinyamaza utatusaidia. Kama unaona tunaongea tumeweka nyimbo ambazo wewe hauzipendi, afadhali unyamaze kuliko kuwakemea wale wanaoziweka hizo nyimbo. Maana hizo nyimbo ni kwenye sherehe ya kijamii.
Na sisi tunafanya asili yetu katika kuwaonyesha watoto wetu nyimbo za aina gani tunazozicheza kwenye hii sherehe. So tusiwakemee hao ma DJ wetu, tusiwakemee.
Asante sana. Wow. Nafikiria tumepata enough, tumepampiwa kabisa. Hilo nasikiaga unapampiwa, wamekupamp mpaka unasikia unajaa kabisa. Mimi naweza sema kwamba mimi binafsi nimejaa kabisa na nimejifunza mambo mengi mimi binafsi kutoka hapa Swahili TV. Na nawashukuru watazamaji wote ambao mnaendelea kututazama na kuendelea kuwashukuru. Najua kesho ni Jumapili, watu wengi wataenda kuabudu. Nafikiri watu wa Australia wao wamemaliza kuabudu. So kwa hivyo ningependa kuwashukuru watazamaji wote wa Winnipeg Swahili TV. Neno la mwisho la kushukuru Winnipeg Swahili TV, mwalimu wetu.
Yes. Neno la mwisho, nashukuru sana kwa hii Swahili TV ya Winnipeg kwa sababu imekuwa platform inayotusaidia kuwa huru kuongea mada za kila aina katika lugha ya Kiswahili. Ningewaomba wale wenzangu wengine wanaoingia hapa kwenye Winnipeg Swahili TV, mkiitwa kwenye kipindi na hicho kipindi kitafanyika kwenye Kiswahili, kwenye lugha ya Kiswahili, mujitahidi kuongea Kiswahili, maana wengi wetu tunachanganya sana mada yetu na Kiingereza au na Kifaransa. Tujitahidi tuongee Kiswahili peke yake ili iwe njia ya kupromoti hii lugha pia katika nchi hizi za kigeni. Na ninashukuru mada zinapita nyingi kila siku ambazo zinatuelimisha yaliyo mengi. Hii mada imetuelimisha mengi kwamba michezo ni halali kanisani, michezo ni halali kwenye sherehe za kijamii, na hakuna mtu atakaye kudharau kwa sababu unacheza. Huyo anayekudharau atakuwa kama yule msichana aliyemdharau Daudi wakati Daudi alikuwa anamchezea Bwana. Kwa hivyo tunapocheza na malengo yetu ni ya kumchezea Bwana, hatuna aibu wala hatuendi kulingana na taratibu za watu. Ikifika michezo kwenye jamii, kwa hiyo hiyo michezo pia hatuendi nayo tukifata mipango ya mtu. Hiyo michezo pia inafanyika katika hali ya kijamii, na watu lazima wacheze, wakuvaa nguo za kijamii wavae, wakusweti wasweti. Michezo inahitajika katika sherehe zetu zote ili zitutofautishe sisi na watu wengine. Asante.
Asante sana. Wow. Nasikia kabisa kuguswa. Na nafikiri ni mojawapo ya kutusaidia pia watu wakubwa kutokupoteza lugha pia, unaona?
Yes.
Yeah, wakati ambapo tunazungumza Kiswahili, nimeona tumekuwa na challenge kubwa watu, hata watu wakubwa. Mimi najua kidesturi mtu ambaye amekomaa kwa lugha yake ni nguvu kusema aweze kuipoteza.
Yes.
Lakini watu wetu wengi wanakuwa na ile shida ya kusema anakuwa Kifaransa, Kiingereza, na hata kujifanya kwamba haelewi lugha.
Yeah.
Unaona? Okay, naweza sema mtu mwenye amekomalia kwa Lingala maybe aongee Lingala, unakuta mtu anakuwa French mingi, Kiingereza nyingi sana na kujifanya kwamba yeye sio Mwafrika.
Mm-hmm. Yeah.
So tujaribu kubadilika. Kesho tunataka tubadilishe watoto wetu waongee lugha za nyumbani. Namna gani wataongea wakati sisi wenyewe wazazi tungali tunashindwa kuzungumza lugha za nyumbani? Tuwe hange, tusikuje kupoteza jamii. Siku tatembeza watoto wa Afrika waende watembee, itakuwa changamoto kubwa sana. Sisi kama Winnipeg Swahili TV tunaendelea kuwaletea lugha ya Kiswahili ili muweze kuendelea kujiunga na sisi.
Yeah.
Kuongea Kiswahili. Tunawakaribisha wote watu ambao wanaongea Kiswahili ili tuweze kujadiliana kwa Kiswahili. Ukiwa na mjadala wako wa Kiswahili, karibu kuja tuzungumuze. Kwa yule ambaye atasikia, atasikia. Na zaidi kuna watu ambao walikuwa wameniuliza kutoka Afrika, aseme kwa nini mbona hatuko kwenye Canal Plus? Nikawaambia hatujaingia kwenye Canal Plus bado, lakini tutaingia Mungu akitujalia. Tuna imani ya kwamba tutaingia kwenye satellite. Lazima Kiswahili tukibebe mbali, hasa katika hizi nchi za wazungu. Lazima Kiswahili tukifanye bwana, lazima tukifanye.
Yes.
BBC iko, Voice of inaitwa VOA iko ya Amerika, na Germany ile ya Germany, Ujerumani iko.
Yes.
Kwa nini Canada isiwe? Kwa nini Australia isiwe? So hilo ndio swali. So natumai ya kwamba unajua, kama vile mchungaji Pastor Teo alisema kwamba kuna mahali kwenye hawezi kupewa nafasi aongee ama uongee hizi vitu, lakini kwa sababu tunakuwa na ule uwezo wa kuweza kufanya kitu ambacho tunaweza kuzungumza mambo yetu ya jamii na vingine. Basi kwa hivyo ningependa kushukuru na kuwashukuru watazamaji wote kabisa ambao wameendelea kutufuata. Nataka kuambia tu ya kwamba tumpatie mwalimu wetu malikes kwanza. Tumpatie mwalimu malikes kwa sababu amefanya kazi mzuri sana. Tumpatie likes, mumwagie likes ili aweze kujiunga tena siku nyingine na mada tofauti. So na nataka kuwakumbusha kama vile mlivyoona, mwalimu wetu ni mwimbaji, ana nyimbo pia, ana YouTube account, na ukitaka kumfuatilia zaidi kwa mada mbalimbali kama zenye tunazungumza nazo, maybe anaweza kutuambia namna gani mnaweza kumpata.
Yeah, asante. Mimi ni mwimbaji, alafu tena ninafanya video za kuhamasisha watu wetu kufahamu ule ukweli uliofichwa siku nyingi na wazungu, na ukweli huo mwingi sana unapatikana kwenye maandiko. Kwa hivyo video zangu zinafanyika na zinakuwa na mijadala na watu wanauliza maswali, wengine wanaweka makomenti za kukataa, za kukubali kwenye YouTube account yangu. Jina langu tu ukiandika kwenye YouTube Majaliwa Machinda unanipata pale. Kwa hivyo mambo ya michezo na kuimba pia niliweka kwenye, kuna video inayoongelea haya kwa kirefu, na pia nimeweka na maandiko mengi ya kuonyesha kwamba hiyo ndiyo asili yetu. Na sisi wengine ukiona tunaimba nyimbo na tunacheza cheza, tunajua tunachokifanya. Kwa hivyo hayo tu ndio ninaweza kuambia. Mnaweza kunipata hapo kwenye hilo jina la Majaliwa Machinda kwenye YouTube. Utapata hapo video inawekwa hapo kila mwezi, kunawekwa YouTube video moja kwa ajili ya hizo topic mbalimbali, na pia na nyimbo pia zinawekwa pale. Yesu sio mzungu.
Kabisa. Tutafurahia tukipata hiyo ingine wimbo ya Sebene ile ulisema ile nakuja ile kabisa.
Iko kwenye maandalizi.
Sawa kabisa. Basi mimi nashukuru pia kwa kuweza kuwa na wewe kwenye studio na nafurahi sana na nashukuru kabisa mwalimu. Mimi binafsi umenifunza. Hii video ndairudilia kabisa mara mingi nijifunze mengi sana. Na najua watu wengi wanatufuata, sio Canada peke yake, na Afrika mzima na dunia mzima wanatufuata. So wengi wengi wameniandikia wakiniambia kwamba wanabarikiwa, wengi wanasema wamefurahi sana kuona kwamba tumekuwa na mtandao wa Kiswahili katika North America na mahali pengine. So ikiwa wewe bado hauja subscribe kwetu, ingia pale subscribe kwenye channel yetu Winnipeg Swahili TV. Enda pale jiabone, acha niseme muele lugha nyingine. Uende jiabone, uende pale chini uandike ujiabone, ujisajilishe, yeah. Uende pale chini kwenye kuko rangi nyekundu kwenye wanaandika subscribe, ingia pale kusubscribe, piga pale vile utajiunga, kisha uweke ile kengele, wakati ambapo tutakuwa tunaingia unapata notification zetu. Pale kunaandikwa all ama tus Ama yote ikiwa unaweka kwa Kiswahili. So unaweza ukatufata pale kila wakati kabisa wakati tutakuwa live. Pia usisahau kwenda kwenye Facebook account yetu ambapo unatufuata, tuko pale live pia wakati wowote. So kwa hivyo nataka kuwaambia kwamba nawapenda sana, muwe na wiki njema. Wale ambao mmekuwa mkitufuata, muwe na wiki njema ambaye ni wiki ya baraka, weekend. Tuonane tena wiki ijayo kwa majaliwa ya Mungu, na Mungu awabariki. Sitatoka bila kukuachia tena mziki sifa kwa Mungu. Tuone kabisa tukamilishe hii kucheza isebene. Basi Mungu awabariki. Mimi kwangu nasema bye tena bye tena bye. Usisahau kusubscribe.